Qadaytumus salata, wakati mukimaliza swala, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaifasiri aya hizi, alwajibatu ya kwanza ni swala, ya pili albirru alwalidain, ya tatu as-sawmu yawma al-ithnain wal khamis, ya nne al-istighfaru. Hizi ndizo ambazo ni wajibatu ambazo sisi tumeziacha. Ndio maana ya kutabika, ndio maana ya unyonge katika maisha yetu yote kwa jumla katika dunia hii. Ya kwanza ni swala, ya pili ni birrul walidain, ya tatu as-sawmu yawma al-ithnain wal khamis, ya nne ni al-istighfaru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia as-salatu asema fa idha qadaytumus salata, wakati mukimaliza swala, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kuketi, wa ala junubikum, na kwa ubavu. Fa idha itma'nantum, wakati mkitulia, faqimu salata, simamisheni swala. Inna salata, hakika swala, kanat, iwe, ala almu'minina, kwa waumini, kitaban, ni faradhi, mawqutan, iliyowekwa wakati. Hapa imeingia istighfari, yamaanisha hivi: fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan. Wakati sala imeisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama. Yamaanisha watembea, maneno yako na nyimbo yako, subhanallah subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ukiketi nyimbo yako ni kumtaja Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada ya juu sana. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu hakuna siku wakati wewe ulimi wako wamtaja Mwenyezi Mungu ufikirie katika bongo lako na roho yako maovu, hauwezi. Watembea wamtaja Mwenyezi Mungu, umeketi wamtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna wakati wewe utafikiria ulimi wako umsengenye mtu. Hakuna wakati wewe utafikiria uanze kumwazia mtu mabaya. Hakuna siku wewe bongo lako litakwenda kando lianze kuwaza maasia. Haiwezekani, kwa sababu hizi adhkari za kufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, mtajeni Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kuketi. Haya ndio maisha ya Mwenyezi Mungu aliyotuumbia duniani. Wa ala junubikum, na pia mkilala kwa ubavu mtaje Mwenyezi Mungu. Fa idha itma'nantum, wakati mkitulia, faqimu salata, simamisheni swala. Inna salata, hakika swala, kanat, iwe swala hiyo, ala almu'minina, kwa waumini, kitaban, ni faradhi, mawqutan, iliyowekwa wakati maalum. Swala zetu za sasa Aswali alasiri 12, utamwona mtu aswali magharibi saa 2 kasorobo, utamwona mtu aswali alfajiri saa 12 za asubuhi. Hizo si swala, hizo si swala kabisa. Ndio pale unamwona mtu ameswali, ametoka nje, ameketi mahala avuta moshi, hakuswali, hakuswali, ameswali akatoka msikitini, utamwona maskani anakula nyasi. Lau atapita mbuzi akuone wala nyasi, yule mbuzi ataanza kuangalia na kuchekelea. Kwa nini? Kwa sababu zile nyasi ambazo mwanadamu wala wakati huo, mbuzi ukimpa hali zanuka hizo nyasi, kumbe mbuzi ajua kizuri na kibaya. Alafu hizo nyasi ambazo watu wakiambiwa kasirika, wakati yule mwanadamu akitafuna nyasi ile, lau ataitema kwenye mkono, yeye mwenyewe huchukia nyasi ile. Lau utamuuliza nyasi hiyo ina vitamini gani, hawezi akakujibu, na kujibu huwezi mwelewa. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, kitu hicho kina madhara. Mpaka angalia watu wenye kuargue kuhusu sigara, wanaulizana, sigara haina ulevi, sigara haileweshi, kwa nini tuambiwe wanazuoni ni haramu? Lakini tuache wanazuoni kusema sigara ni haramu. Hiyo sigara yule alounda, je, ni mwanachuoni? Alounda sigara si mwanachuoni, ni jikafiri. Huyo jikafiri ambaye ametengeza sigara ameandika juu ya pakti kwa kizungu, "Is harmful yourself", kwa kizungu kama sijakufuru. Kwa Kiswahili inadhuru afya yako. Huyu aliotengeza sigara si mwanachuoni. Kwa nini ajue kuwa moshi unadhuru afya yako? Na hiyo sigara ni tumbaku, they are tobacco. Hiyo sigara ni tumbaku. Alijua kwamba tumbaku hili ukilitumia la dhuru afya yako. Ikiwa uamini, muulize mtu ambaye anatumia ugoro. Ugoro ni nini? Ni tumbaku la unga la sagwa. Utamwona mwanaume mwenye miaka 30, 25, 27 ametia mdomoni, hasa wale makondakta wale doks feri hao hao, utaona ametia tumbaku. Haziendi kazi zao mpaka wawe wametia tumbaku mdomoni. Yeye na kinyanya sawa sawa, yeye na kibabu sawa sawa. Utamwona amfurisha mdomo wake chini, utashangaa leo atakuchekea kidogo tu, utaona meno nyeusi. Atumia ugoro, kazi zake hazendi mpaka atumie ugoro, mpaka aende na stimu. Haya ndio maisha yetu ya sasa. Ametumia ugoro mpaka yule mke amemkimbia wako kwao. Ametumia sigara mpaka kifua kikaoza. Leo utamgombeza atakwambia pesa ni zangu. Eh, pesa ni zako. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, pesa ni zako, lakini Mwenyezi Mungu amekataa kujiua. Mwenyezi Mungu amekataa kujiua. Mwenye kujiua aenda motoni. Kujiua kwa mgokaa unakufa taratibu, nyasi Baada ya siku unapata maradhi ya kansa. Ile miraa inakufanya wewe unakuwa ni mume gumegume, ni mume vice versa. Upande mmoja ni mume kwa sababu aitwa Saidi, upande mwingine ni Mariamu kwa sababu you are not function in that place, the secret place, kwa sababu kuna sehemu fulani haifunction, haifanyi, taa zimezima. Kuna sehemu zingine mwanaume wewe taa zimezima, alofanya taa zikazima nani? Ni wewe. Alofanya taa zikazima, hazifunction hizo taa haziwaki, ni wewe. Kwa kauli yako mbovu kusema, kwani pesa si ni zangu, ya kuumana nini wewe? Ndiyo, niume si niume. Kuna siku baada ya siku wewe unakuwa ni mume nusu, nusu nyingine wewe ni Mariamu. Sababu haki ya mume ni kuwa na mke nyumbani, haki ya mke ni kuwa na mume nyumbani. Ikiwa utaishi peke yako kwa sababu ya kutumia ulevi na vinywaji vibaya vibaya, ujiharibu mwili wako na kudaisha pesa zako, umeathirika wewe. Ndio swala, ukiwa umeona mtu amekuja akaswali akada nje anatumia mgokaa baada ya kuwa ametoka msikitini, hakuswali huyo. Akiswali akitoka nje anavuta bangi, hakuswali huyo. Akiswali akitoka nje yanywa pombe, ana taksi, taska yake na bia yake na pombe ya mnazi atumia tumia huko nje, umemuona. Na saa hiyo hiyo alikuwa msikitini, huyo hakuswali. Haya mambo gani haya? Hakuswali, ndio hakuswali huyo. Aliyeswali huwa hawezi kutoka nje akatumia miraa, huwa hawezi kutoka nje akatumia mgoka, huwa hawezi kutoka nje akatumia bangi, huwa hawezi kutoka nje akatumia ulevi wowote ule, kwa sababu swala ile ya kukataza yamwambia usende kutumia miraa, swala yamwambia usende kutumia bangi, usende kutumia pombe. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayo, inna salata, hakika swala, utlu ma uhiya ilaika, soma ambayo umetoa wahi wewe Mtume, min alkitabi, katika Qur'ani tukufu, wa aqimi salata, simamisha swala. Inna salata, hakika swala, tanha, inakataza, anil fahshai wal munkari, machafu. Hakika swala inakataza machafu. Sasa machafu haya wewe umekuja ukaswali ukatupa nje, waendelea na hayo machafu. Je, umeswali? Hukuswali. Wala dhikrullahi akbaru, na utajo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ya'lamu, ajua, ma tasnauna, mnayoyafanya. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu ajua, ma tasnauna, mnayoyafanya. Hapo Mwenyezi Mungu azungumza swala. Swala ikisihi, mwanadamu machafu anakaa nao mbali. Swala ikisihi, mwanadamu katika siku mzima hawezi kufanya ovu. Ile swala inamsuta yeye kufanya maovu. Ile swala inamsuta yeye kufanya maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anitarki salati bighairi udhuri shar'i, mwenye kuacha swala pasina udhuru wa kisheria. Udhuru wa kisheria pengine ni mwanamke mwenye ada yake, huyo ni udhuru wa kisheria. Sisi wanaume pengine udhuru wa kisheria wa haraka haraka na sita an wakati salati, pengine umesahau wakati wa swala, hiyo ndio udhuru wa kisheria huo.
Lakini udhuru kwamba wewe na mimi ni wagonjwa, tuko katika sakarati, si udhuru wa swala huo. Utawadhishwe kama janaba, uogeshwe, ukimaliza uswali kwa kuashiria. Udhuru wa swala huisha wakati wewe Mwenyezi Mungu amechukua roho. Udhuru wa swala huisha wakati wewe umepewa udhuru, sasa huna udhuru tena, ufai kuswali sasa. Yaani mambo ya kuswali yameisha, ni wewe roho yako imetoka swala, basi alhamdulillah, umesemeheka. Swala umesemeheka wakati roho imetoka, lakini roho yako ikiwa ina rotate in your body, my friend, you must pray, lazima uswali. Hakuna kubambanya bambanya ati mimi nilikuwa niko na kitu fulani kimenishughulisha nikaswali mimi. Mungu mwenyewe ataangalia, atasamehe Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim. Usijidanganye baba, inna Allaha ghafurur rahim, wakati wewe ni mwanamke uko kwenye ada yako, tena baada ya kumaliza ada utalipa ile swala ulotakusudi kabla ada hujaingia. Kuna swala umeacha kusudi utailipa ikiwa mwanamke. Zile swala ambazo wewe ulikuwa katika ada hulipi, lakini ile swala ambayo uliacha kusudi wakati wewe hujaingia katika ada utailipa hiyo, ziwe 5, ziwe ni 10, ziwe ni 100, utajua mwenyewe hayo. Man lam yuhafidh ala salati, yule ambaye hawezi kudumu na sala, yuhsharu maa haulai lkafarati alutabi. Tumekwambia yule ambaye hawezi kudumu katika dunia na sala, wa huwa shahidun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na yeye ameshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhsharu, atafufuliwa ma haulai lkafarati alutabi, pamoja na makafiri wale ambao wametangaza kwa wao hawataki Mwenyezi Mungu, hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanamkana. Nimesoma aya hapo, nimesoma aya, yule ambaye afufuliwe na yule ambaye amekataa kumkataa Mtume, amemkataa Mungu akamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakati nikianza maneno yangu nikisema swala, katika kalima ya swala ndani ya Qur'ani imekuja mara 100. Katika mara 100 70, ukitoa 78 za bakia 22. Katika 22 imekuja kwa kalima ya fiili, imekuja kwa fiili, zote zimekuja kwa lafzi ya tamshi ya swala, kwamba swala ni kitu kikubwa sana. Aliokataa swala ni yupi? Ndio pale fala saddaqa wala salla. Fala saddaqa, hakumwamini Mtume, alimkataa. Hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki kupiga shahada. Wala salla, hakuna hata siku moja alosali. Walakin kadhaba wa tawalla, amekanusha. Watawalla, kisha akapa mgongo, akachukia neno hilo la kumwambia piga shahada, hata kama ndugu yako akimkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndugu yako. Kwenye kuzika utahudhuria, lakini hawezi kukurithi, huwezi kumrithi. Lakini baba na mama, ndiyo ni baba na mama, lakini yeye ni kafiri, wewe ni Muislamu. Kafiri na Muislamu si ndugu. Undugu wabakia undugu wa lugha tu, undugu wa kisheria haupo. Ati amekufa na magari na manyumba, basi mimi nitakwenda kurithi. Huna kurithi baba.
Atarithiwa na kafiri mwenzake. Wewe una ruhusa kuchukua hata kibiriti, si zako. Siona sasa ndugu yangu huyu, hizi nyumba zote nani atarithi, nani atamwachia nani? Ha, madamu hakupiga shahada, yeye mwenyewe alikataa shahada akiwa hai, hukumuona hata siku moja arukuu akisujudu, haendi kanisa, haendi msikiti, yeye mwenyewe akatangaza msimamo, yeye ni kafiri, hufai kumrithi chochote, na yeye pia hafai kukurithi wewe chochote, hata kama ana kanisa. Si dini ile, ile ni biashara, ile ni biashara baba. Ni wangapi wamekwenda kuombewa kanisani wakasema pasta ameomba mpaka kalia, majini yangu hayakutoka. Shekhe mmekuja, mimi imamu mmekuja, na majini mawili na jini mmoja anisumbua kweli kweli, kazi yangu sifanyi na raha, maisha yangu haendi uzuri, ile jini korofi mwilini linasumbua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukamsomea kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huku mwekea mkono juu ya kichwa. Mara ghafla jini la koroma, naenda usinichome, naenda. Dakika ni mbili, jini amekimbia. Hapo kwao kanisani walikaa masaa 8, 12, masaa 24, jini liko pale pale la wazoma tu, oh, sitoki, oh, sitoki. Unajua sababu? Sababu wao wenyewe wanajua. Mwingine amekasirika akasema, nauza makaa kila Jumapili naambiwa nipeleke shilingi 1000 kanisani, usipopeleka waambie una laana wewe. Wale ambao hawamtaki Mungu, hawafai kuwa na Mungu, hawa wanafaa kule nyuma kabisa, kule nyuma. Wale ambao karibu na Mungu ni wale ambao wana shilingi 1500 wanakaa safu ya mbele. Ukitaka kujua kanisani kuna vioja, siongelee sana maneno haya, nenda kaangalie safu ya mbele, wamekaa wanawake wenye vimini skati, pasta na padri na bishop apiga ukee na kutoa nyute na mato ameyatoa kama amekula miraa, huku akitazama Afrika. Akimaliza kuomba, hatuwaingilii sana, na kama tuwaingilie tunafunga mlango. Akimaliza kuomba, aenda akiomba huku akichungulia Afrika, aenda akiomba huku akichungulia Afrika. Yaani kila akiona Afrika, stimu za kuomba zinazidi. Baada ya maombi, kuna sahani yazungushwa au kikapu. Hiyo kikapu na hiyo sahani lazima uweke, usipoweka umelaaniwa. Sadaka ya kulazimishana hiyo hakuna. Hata ndani ya Uislamu hakuna shada ya kulazimishana. Sadaka au zaka lazima utoe. Zaka wewe utapata adabu wakati ukutoa, Mwenyezi Mungu tumawaizi wakati akaipa biashara yako, kwa sababu mali yanazitoa na mwaka, alafu kiwango amefika sasa, unalizi lazima utoe haki ya mali, ni zaka hiyo. Sadaka ni khiari, sadaka ni khiari, zaka ni lazima, sadaka ni khiari. Mimi nataka leo nipeleke peremende msikitini, ni khiari yako. Nataka nichinje mbuzi mji mzima au ngamia, watu wapate kula mji mzima, ni khiari yako, si lazima. Waongeza amali yako iwe mzuri zaidi, lakini hujaambiwa lazima wewe utoe sadaka. Zaka ni lazima utoe, sababu zaka ni tatuhiru mali, ni yale mali wayatahirisha, ni yale mali wayakinga yasije yakadhulumika. Sione kama kutoa ufikiri hayatotoka. Thubutu, ukisipotoa Mwenyezi Mungu atuma watu waje waingie usiku wakuibie, wachukue wende zao, sio ukakata kutoa. Kutoa zaka ni lazima, zakatul mali, lakini sharti yawe mali ya halali. Kisha mali yale yamezungukiwa na mwaka. Wale talabatul ilmu wamesoma, wakiwa mbuzi 40 watu wangapi? Wakiwa ngamia 100 watu wangapi? Ngamia aina gani watoa? Mbuzi aina gani watoa? Ni mbuzi wangapi watoa?
Wakiwa 40, wakiwa 60, wakiwa 120, wakiwa 102, wale mbuzi watu wangapi? Wamesoma wenyewe, waulize wanazuoni wa fiqh wako hapa hapa, wamesoma wao. Ukitaka kujua masala haya waulize wenyewe, wanajua. Zaka ni lazima utoe, sadaka ni khiari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, man lam yuhafidh ala salati, yule ambaye hakudumu na swala maisha yake, yuhsharu maa alkafarati alghutabi, atafufuliwa pamoja na makafiri wale ambao wametangaza msimamo kwa wao makafiri. Wa hum ashaddu ahli nnari adhaban, na wao watakuwa ni wenye adhabu kali siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam. Ndio swala laulizwa, fama balukum biman tarakaha kulliyan, je, yule ataiacha swala yote kwa jumla, waasha umruhu, akaishi umri wake wote, lam yarka lillahi rak'atan, hakurukuu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu rakaa hata moja, hakuwahi kurukuu, wala sajada lahu sajdatan, wala hakusujudu hata sijida moja, hata bahati mbaya. Je, huyo naye utamweka kiwango gani? Man taraka salata al-asri, man taraka salatu al-asri habata amaluhu, yule mwenye kuacha, apiga mfano Mtume, mwenye kuacha swala ya alasiri amali zake zote zaharibika, zapomoka. Wewe swala alasiri umeacha kusudi, sababu pengine niko job, I'm busy, niko very busy, swala imekupita, amali zako zote zaharibika, swala umeiacha. Ni madhambi makubwa sana kuacha swala. Rawahu Ahmad wal Bukhari wan Nasa'i an Buraidata, hadithi imepokelewa na Imam Ahmad wal Bukhari wan Nasa'i an Buraidata. Auliza, fa idha kana tarku salata wahidatan yuhbatu al-amala fa kaifa biman taraka salatu kullaha, ikiwa mtu ameacha swala moja tu amali yake haiko, imeharibika, amali zake zote ambazo azifanya zimeharibika. Na yule ambaye hakuswali kabisa katika umri wake, hakuswali kabisa, akafa namna hiyo hiyo, wa huwa tariku salati, na yeye tariku salati, je, atakuwa namna gani? Swala hilo utajibu wewe sasa. Katika zile wajibati tumesema ya pili ni birrul walidain. Katika zile wajibati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinsist tuzifanye, tuwe nazo, tudumu nazo. Ya pili ni birrul walidain. Mwenyezi Mungu akasema barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, hakuwa Nabii Allah Isa barran biwalidayhi, yeye alikuwa ni mwenye kuwatendea wema wazazi wake wawili, walam yakun jabbaran asiya, na wala hakuwa yeye ni jabari mwenye kuasi. Sio sisi sasa, ukituma babako na mamako wako hai, uangalia mke ulomuoa kuliko mama na baba. Ah, baba wakati wako ushapita, yule shanizaa, shanifundisha, ninapata nishapata, apumzike. Nikijisikia kumpelekea fulusi nitampelekea, nisipojisikia simpelekei. Zake zimeisha, akae afe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ridha rabbu fi ridha alwalidain, radhi ya wazazi wawili, radhi ya Mwenyezi Mungu iko katika radhi ya wazazi wawili. Wasakhatahu fi sakhatihima, na hasira za wazazi wawili ziko pamoja na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti Fi sakhati au min sakhati, min ni kutokamana, hapa ni ndani hasa, yani hasira ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya hasira ya Mwenyezi Mungu, yani hasira za mzazi ziko katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aikasirika mzazi kukulani au bila kukulani, akichukia rohoni tu Mwenyezi Mungu ashachukia automatically. Si mwanangu atesa, kwa sababu unapata wewe, endelea. Hiyo neno endelea tu itakupa tabu maisha yako yote, mpaka uende upige magoti kwa baba na mama uombe msamaha. Na mama yule au baba yule hajawahi kukutamkia kukulani hata bahati mbaya, lakini roho imekunjika ndani, roho imekunjika ndani. Wamwangalia mke wako sana baba we, wamwangalia mke wako sana na upande wa wakwe, sababu hao ndio walikupa mke. Mimi sifai tena, mimi nimezeeka, mimi sifai, mimi nimekuwa tambara, hunijali mwanangu, endelea mwanangu. Tayari baba amekulani, tayari mama amekulani. Ndio kaona Mtume asema wasakhatahu fi sakhatihima, hasira ya Mwenyezi Mungu iko katika hasira za wazazi wawili. Ndani ya hasira ya wazazi wawili iko ndani ya hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma sa'ala Abdullah bin Mas'ud, kisha Abdullah akauliza kumza Mtume, ya Rasulullah, an ahabbil amali ila Allah, ni ipi amali bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akamjibu Abdullah bin Mas'ud akamwambia, as-salatu ala waqtiha, ni swala kwa wakati wake. Adhuhuri wakati wa adhuhuri, alasiri uswali alasiri kweli, magharibi uswali magharibi ule wakati wa magharibi, isha uiswali isha wakati wa isha, alfajru uiswali alfajiri wakati wa alfajiri. Si alfajiri uswali saa 12 za asubuhi. Kuna alfajiri hivyo. Sasa watu hawajui somo la mikati kabisa. Wengi tumekuwa mizuka, kusoma hatutaki, Qur'ani hatutaki, Mtume hatumtaki, sote. Tusikia mtu aswalisha alfajiri kabisa 12 bado dakika 3, 12 bado dakika 20, yeye aswalisha alfajiri. Na alfajiri ya vipi hiyo? Nani alikwambia wewe? Wapata madhambi basi. Angalia saa. Ukiamua hutaki kuswali alfajiri, keti utulie upate madhambi. Keti utulie upate madhambi peke yake kuliko kuswali alfajiri wakati sio. Ikiwa hujui nyakati, nenda kasome. Kuna watu wako Lamu wanasoma, kuna watu wako Mambrui wanasoma, kuna watu wako sehemu mbalimbali wakwenda Saudia kusoma. Wengine wameenda kazi, wengine wameenda kusoma, wengine wako Azhar Sharifu Misri wanasoma. Soma mpaka uingie shimoni wewe, usihadae watu. Waswalisha watu saa 12 kila siku. Nikimaliza kuswalisha nasikia watu ndio wanaswalisha sasa tu, bismillahirrahmanirrahim, waladdallin, amin. Nikiangalia saa bado dakika 10 fika saa 12. Haya ni alfajiri ya vipi? Nani alikwambia? Kama muamini. Na wengine nao usije kusahau, mwadhini wa alfajiri anaadhini wa kwanza, mwingine naye amekaa kando msikiti naye anaadhini. Ukichunguza ni mbwa naye anaadhini. Tena huyo mwaka mzima huyo, kila siku mwadhini wa alfajiri akiadhini wa kwanza, naye amekaa kando msikiti naye anaadhini. Tena ana sauti kubwa kuliko yule mwadhini. Haya, mwadhini ya pili akimaliza, mwadhini wa kwanza akimaliza, angoje tena wa pili. Wallahi anakusudika CD. Anangoja mwadhini ya pili akiadhini, naye anabweka kweli kweli kwa hasira kweli kweli. Kila siku. Kama huamini, tembea misikitini utaona. Kwanza hapa ndo kabisa anakusudi, sio alikera wa kutuadhinia, na mimi acha nikukere, nikubwekee, nitakubwekea sana wewe. Sio usikii. Wewe kazi yako ulali, kazi yako Allahu Akbar, hayya ala sala. Mimi nitakukera mpaka uache kuadhini. Tena huyo ni kila siku aja pale kwa msikiti kubweka. Wajua lengo nini? Kwa nini maswali swali? Sisi wenyewe tumekuja huku kuishi, kuanga, kuwawanga watu, nyinyi mkuja hapa kuswalisha watu. Sasa mpaka tuwaange, tuwaue. Ndio kuna swala moja nikaliuliza, wewe kama wawanga watu, Mbona wewe utajiriki ukawa tajiri, wazidi kuwa fukara wewe? Mwingine kamwambia subutu, wewe ukijifanya mwanga, ruka uingie banga kuchukua pesa, kule utawangwa zaidi. Ndani ya banga kuna majini, hata wewe pia ni mwanafunzi. Kwenye pesa za banga kuna majini wale maifriti, ma internationally. Ukiingia kuanga uchukue pesa za wenyewe, watakufanya mambo huko ndani ya banga utoke mbio. Useme kumbe mimi ni mwanga, kumbe kuna wanga kuniliko. Wewe chunga. Wewe waone watu wakija kuswali wabwekea bwekea peke yako. Nenda kule banga ukaingia, nenda kuiba pesa banga, nenda kaibe diri. Kama wewe ni fahali, nenda kaibe banga pesa. Tutajua sisi wewe kama ni kweli ni masikini, watafuta kupata utajiri, hautafuti kudhuru watu. Mtu akiwa masikini ung'ang'ana akavaa vizuri, watu wakiwa masikini wang'ang'ana utembee na gari nzuri. Mwenyezi Mungu asema watu wazengee pesa, watu wavae vizuri, watu wale vizuri. Na kuvaa vizuri si kuiba. Alikwambia nani? Kuvaa vizuri si kwenda kunyang'anya watu. Alikwambia kuvaa vizuri ni kunyang'anya watu ni nani? Kuvaa vizuri si kuwa wewe umeweka mtoto wako taira kwa nyumba upate utajiri. Nani alikwambia? Ni laana hilo. Kuvaa vizuri si kwenda kuibia mtu barabarani ukampiga kabari ukala. Sikuvaa vizuri huko, wala si maisha mazuri hayo. Fanya kazi kwa bidii huku kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie na mimi nipate, ya Rabbi nijalie na mimi nipate. Lakini waje kuanga watu katika msikiti kila siku upate nini sasa? Alafu wallahi akianza kad qamati sala, kad qamati sala, anaondoka, hayuko tena wala habweki. Nikishaingia Allahu Akbar, ameanza kuswalisha, anaondoka. Kila siku hawaamini ndo alfajiri mwezi ya kwanza ndio usikize. Shakalia kianza kuadhini, yeye anaweka hapo hapo kando hiyo hizo nyasi. Weka hapo hapo. Hapo hapo kila siku, kila siku. Tukaja tatu, alwajibati, nikimalizia. Alwajibati ya tatu, Mtume atuambia asaumu, kufunga. Kufunga yauma al-ithnain wal khamis, siku ya Jumatatu na Alhamisi. Tumesema asaumu junna, funga ni kinga. Mwenye maradhi ya presha akiwa afunga, presha yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inamuondokea. Sukari hivyo hivyo. Maradhi mengine asema hata ukimwi ondoka. Yaani kufunga ni dawa kila aina. Wewe angalia saa hii lao utakuwa mwezi wa Ramadhani, haya mvua imekatika, itakuja mvua yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbingu zaona raha wanaofunga, ardhi yaona raha wanaofunga. Ukifunga mwambie mwenzako, wewe kwani hujafunga? Mbona zungumza urongo? Unaona, automatically, physically, manually, practically huwezi kubali kufanya mambo ukorofi ukorofi, ujambazi ujambazi. Mwambie umefunga wewe, mdomo wako uzuie ulimi wako, umefunga, somo yako itaharibika. Sasa ukifunga Jumatatu na Alhamisi utafanya madhambi saa ngapi? Subutu. Funga ndawa. Sasa wengine akifunga, nikifunga nitakonda. Aliyokuambia ukifunga utakonda ni nani? Huo ni uchoyo. Kuna mtu asema nikifunga nitakonda, huo ni uchoyo. Asaumu junna. Mtume anasema kufunga ni kufunga, kufunga ni kinga, ni kinga ya kila aina, ni kinga ya madhambi, ni kinga ya maradhi, ni kinga ya kupiga urongo, ni kinga ya kufanya masia, ni kinga kila aina. Wewe hutaki kufunga. Kisha sema mimi nimerogwa, wewe umeacha miko. Sikurogwa bana. Hakuna anayerogwa. Wajua hakuna kitu kibaya kama si wanadamu au si Waislamu kwa kwani wewe kuamini kurogwa rogwa wewe. Hakuna mtu mrongo duniani kama mchawi. Hakuna mtu mrongo duniani kama mwanga. Hakuna mtu mrongo duniani kama devil. Lakini wajua hilo wewe? Wewe kwa sababu umeweka imani yako ya pelmini na dhururu, kuamini huyo, kuamini wachawi. Alafu mwingine anasema wewe sasa sema hakuna wachawi, basi usiku na kuroga. Hapa niroge. Wengine wananisikia hapa. Mtu mwanamke arukuu, lakini kumbe ni mwanga usiku anaruka. Unajua kuna wengine wanakuja msikitini lakini hawashiki udhu. Wako tele.
Kama muamini, kaa mahali pa kutawadha, waangalie mtu ataosha nywele, aoshe miguu, aoshe na uso, aoshe masikio, aje Allahu akbar, na anatoka chooni kufanya haja yake. Ametawadha huyo? Thubutu kutawadha kwanza miguu, kisha uje kichwa, kisha uje mikono, kisha uje miguu. Kila kitu kina nidhamu zake baba. Ulisikia nini mtu apeleka gari akaka tezi na omo, tezi na omo, maregeo ni ngamani, tezi ni kule mbele, omo ni huko nyuma. Umekaa omo, je, gari upeleka sokani uko mbele, wewe umekaa huko nyuma, utapeleka vipi gari? Labda wewe kama jini, mkono wako ni mrefu, ukose kule mbele. Maanake jini yeye aweza kujigeuza geuza. Hakuna kuamini uchawi. Pale mtu akikutisha tu, ukiamini amini hata bila kukuroga, usikuta moto fulani ndio niroga, kwa sababu umeamini kwamba fulani atakuroga. Kabla hajakuroga ule mchecheto ukufanya wewe ukafa, ule mchecheto ukufanya wewe ukapagawa, kwa sababu wewe tayari umeamini. Tumesema ya pili ni asaumu, kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Hii yamfanya mtu kuwa mambo yake yaende nywee, yaende vizuri. Tumaliza la mwisho, alistighfaru, kuleta istighfari. Istighfari zote ukiwa zileta, Mwenyezi Mungu afuta madhambi yako taratibu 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 mpaka ukuwe huna madhambi kabisa. Hakuna siku utalalamika riziki wewe, hakuna siku wewe utalalamika mimi naumwa na ugonjwa, pressure, sukari, typhoid, homa. Hakuna hata siku moja, kwa sababu wewe waishi na istighfari, wewe waishi na kufunga, wewe waishi na kumpenda Mungu. Mungu lazima akupende. Ndio fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, mpaka mwisho wa aya. Katika faida ya istighfari, wewe pengine wazaa watoto wa kike kike saa zote, pengine umeoa mke wa kwanza ukazaa watoto wa kike, ukaoa wa pili ukazaa wa kike. Sasa leta istighfari nyingi sana. Ukimwoa mke wa tatu au yule yule wa kwanza yule atakuzalia kiume mpaka useme basi Mungu, basi inatosha hawa na utazaa watoto wa kiume mpaka useme basi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, banin watoto wa kiume, banati ni watoto wa kike. Istighfari malipo yake ni Mwenyezi Mungu akupe watoto wa kiume wa kisawasawa, tena si watoto wa magumegume, watoto wazuri, watoto wema. Wabaran biwalidayhi walam yakun jabbara nasiya, akuwa watoto kama hao. Mtoto ukiwa amekuona baba una kidogo umeudhika udhika, mwambie baba, una nini? Mbona leo una stress? Baba niamrishe nitafanya. Hao ndo watoto bana, hao ndo watoto, si watoto sisi. Watoto sisi ukimwona baba ameingia tu, akiingia na mlango wa mbele, wewe watoka na mlango wa nyuma, mzee ashakuja huyu. Atazoea kwa kwenye kukaa kwenye TV hapa kuangalia vipindi zangu. Ni mzee gani huyu? Si mzee, afadhali afe huyu. Yaani sisi wazazi, watoto wa sasa, si watoto mkokoto sisi. Sute. Sisi si watoto mkokoto sisi. Wazee wa zamani na watu wa zamani sio sisi. Mimi pia si wa zamani, ni vijana na juzi. Sisi wallahi adhabu hatuna, ziko kwenye nyayo zimeanguka, kuziokota hatuwezi adhabu. Na adhabu haiko dukani, adhabu haiko sokoni, adhabu haiko mtaani. Adhabu ni ya kufunzwa na baba na mama, heshima ni ya kufunzwa na baba na mama. Alafu mwatupa tabu, namalizia adhabu ya kumtoa mtoto wako nyumbani, ameharibika akili, ameharibika ubongo, ameharibika mwili, ameharibika tabia. Mwalimu wa darasa kuletea huyu hana adabu, amenishinda huyu. Sasa badala ya wewe kumnoa nyumbani, wamletea mwalimu wa chuoni amnoe, atamnoa ama atamnyonga? Mwalimu wa chuoni atamnyonga. Mwalimu mwingine hajazaa mtoto tangu azaliwe, si atamnyonga mwanao? Atampiga kikoto cha macho, atamfanya kipofu. Si umempelekea yeye amnyonga, asema amnoe, awe na adabu mzuri, yenda kumuua, yenda kumuua. Ndio baba, jitahidi umnoe mwanao nyumbani. Ukiamka alfajiri, baba shika msahafu soma, akuone mtoto mdogo yule wa kunyonya. Baba soma msahafu, ataigaiga mpaka mwisho, naye atakuwa yasoma. Baba na mimi nataka kile kitabu kile, fungua na mimi nisome.
Mkono ndio naye msikitini, ukirukuu naye atarukuu. Kuna baba hapa kila siku mashallah, Mungu amjazie kheri. Yaani yeye lazima aje na mwanae mwenyewe, mwanae haelewi mbele wala nyuma, haelewi nenda vipi, lakini amshika mkono aje naye, si alfajiri, si adhuhuri, si alasiri. Wazee wa zamani walikuwa namna hiyo, ndio kaona mjtama wa Kiislamu umekuwa mjtama mzuri, ndio watoto kwa watoto wazuri. Lakini baba siku hizi, sisi mababa siku hizi sisi sote, sikujitoa hata mimi nimo. Baba siku hizi sisi tumekuwa very busy, I'm busy. Ukitoka alfajiri uko busy, ukiingia usiku pia uko busy. Kuna baba wengine ako na laptop na simu yake kubwa ya shilingi 80,000, ana chat na vidole, wallahi tumeharibikiwa. Siku moja mpita mmoja akaona wawili wamekaa mahala, mke na mume, akawauliza, yeye mko wawili ni mke na mume, lakini hamzungumzi. Akamwambia, kwa nini tuzungumzi? Mazungumzo na simu, kila mtu yuko ta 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 ta, yani azungumza na kidole, yani simu ni WhatsApp, WhatsApp na Facebook na Twitter na YouTube. Yani siku hizi mambo ni YouTube, Facebook, Twitter and everything and etc. Sasa wamekaa mke na mume hawazungumzi, wao wanazungumza na simu. Wameweza kaa mchana wote bila kuzungumza kwa sababu wako kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye YouTube. Hata hakuna adhkari. Sasa adhkari ni simu, ni YouTube. Adhkari ni YouTube na Facebook na WhatsApp. Zote ni hizo sasa. Na kama muamini, tembea mtaani. Ukitoka Ijumaa tu angalia mtaani, utaona mtu ashika simu ako busy kweli kweli, hata chungulie. Kuna vitu anavyoangalia. Ukifika tu anaigeuza simu upande wa pili, angalia chini. Kwenye side mirror angalia chini. Kwenye kava angalia juu. Hataki uone, sababu yeye anamsabihi Mungu kwa ukora. Si kumsabihi Mungu, anamsabihi Mwenyezi Mungu kiukora ukora. Ndio maana akawa anasema, lakini anasoma Qur'ani. Haya, hebu fungua nione kama ni Qur'ani. Na wewe pia ukome usabasi wako. Ukimwona mtu anaangalia simu yake, usimwambie ngoja niangalie, utakufa macho. Pengine ana mambo yake mwenyewe angalia, utakufa macho. Pita na njia yako. Tu waweza kumwambia swala, ukusikia mwadhini. Angalia ukamshtua akaja akajua ni swala. Lakini usije kumwambia ngoja nione, utakufa macho. Yeye anazidi kufa macho na wewe pia uondoke macho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqi